Tu Cha Mapinduzi tumekuwa na kampeni kubwa sana, mikutano ya hadhara, mikutano ya kiuongozi ya kuhamasisha watu kuomba uongozi. Na katika kundi kubwa sana ambalo tulihamasisha kugombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, hata huo kutoka kuja mwaka kesho, ni kundi la vijana na wanawake. Sasa kama kuna malalamiko ya vijana, mimi wito wangu kwao ni kwamba waombe kugombea, wasilalamike wakiwa nje ya ulingo, na wananchi watawapima. Na kwa muktadha huo, kwa kutumia fursa hii ambayo Mpanda FM mmenipa, naomba nitoe wito kwa vijana. Vijana wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi za uongozi katika serikali za mitaa. Hakuna mtu aliye na hati miliki ya nafasi ya uongozi. Aliye na hati miliki ni mmoja tu kwa sasa, ambaye ni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini wengine wote watapita kwenye mchakato, kuanzia hawa wa serikali za mitaa mwaka huu na wa mwaka kesho. Kwa hiyo kwa sasa na mwaka kesho, vijana umeniambia kwamba wanalalamika, wasilalamike, wajitokeze kwa wingi. Na katika kugombea kuna kushinda na kushindwa, lakini unaposhindwa sio maana yake kwamba sasa ndio mwisho wa shughuli zako za kisiasa. Hapana. Kuna mifano ya watu ambao wameshashindwa mara tatu, mara nne, lakini baadaye wakashinda. Lakini ningekuwa na jambo la kusema kama kungekuwa kuna ushahidi kwamba kuna mtu aliondolewa kwenye uchaguzi kwa sababu tu ya umri wake, au kuna mtu alipewa uongozi kwa sababu tu ya umri wake. Ninachokifahamu, nchi yetu ni ya demokrasi, ni wananchi peke yao ambao wao ndio wana uwezo wa kusema nani awe kiongozi, awe kijana au asiwe kijana. Mimi nina mifano mingi naweza nikakwambia ndani ya chama chetu ambayo vijana wengi wengi ni viongozi. Naweza nikakwambia tu kwa mfano, wapo mawaziri vijana kabisa na wanafanya kazi nzuri sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.